Habari ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Helena Steven. Karibuni katika kipindi chetu. Vijimambo vya leo tunaongelea kuna hawa wadada wanaopenda kutoa mimba. Yaani wanapenda hawa dada jamani, yani wapo sasa hivi. Yaani mdada anakaa au anashika mimba. Mimba ile anakaa nayo hadi mpaka miezi 4 tena anakuja anatoa. Jamani, vijimambo ni wasichana acheni. Unapotoa mimba yale, unajua kwenye kutoa mimba kuna mawili. Kupona au kufa. Yaani mwenyewe kabisa kufanyaje kufa. Kwa kuna muda mwingine itabidi ujihurumie, eh? Tena saa tu kama hawa, ukimwona shoga yake ana mtoto, ajifanya yule mtoto ndo anampenda hatari. Mwanangu, mwanangu, mwanao si uzae wa kwako. Wewe kuzaa na miezi 9 mbali. Tena ukiwaambia mwenzangu miezi 9 mbali kama nini? Yeye yule mtoto alipewa miezi 6 kujifungua yule mtoto. Eh? Mtu usiokuja kujifungua kama umepata zako mimba, wewe tulia, jifungue mtoto wako pale, lea, maisha mengine yaendelee. Wewe mama yako angekuwa anakutoa vile leo uko duniani. Ila kuna watu kama akipata mimba tu, yaani akipata mimba kwanza akishajua tu ana mimba, atatafuta dawa hapo alipo, atatumia dawa za mitishamba mpaka dawa za dukani mpaka kile kiumbe kitoke. Ndio ile wake kwa tu. Yaani muda yaani mtu kama huyu basi kwa mwaka mmoja anatoa mimba karibuni hata 5 na hawazi wala ogopi. Yaani haogopi kabisa, yaani vile anapotoa ile mimba ile. Yaani anaona kama sijui, yaani kama sio anakunywa dawa gani. Yaani anaona kitu cha kawaida tu, nitafikiri sijui anatoa nini. Yaani hata afikirii kile ni kiumbe, pale anatoa maelfu ya watu, kwa sababu yule mtoto pale akizaliwa na yeye ana vizazi vyake, ila yeye hawazi. Akishapata tu mimba, aenda duka la madawa. Mara ipo duka la madawa hili, katumia dawa pale ya nini ya mimba haijatoka, kaama kaenda kuomba ushauri kwa shoga yake. Shoga yangu hapa sielewi, maisha yangu na mashaniendea ovyo, nataka nitoe huyu mtoto. Wewe maisha yako toka kitambo tu ya kueleweki. So utashida hiyo mimba ndio ifanye mpaka mambo yako asikae sawa, hamna. Alafu kila kitu kina riziki yake. Inawezekana hapo ulipopata hiyo mimba ndio ukapata hela, ukapata riziki, ufanye maisha mengine yote yakaendelea. Ila sasa nyinyi wasichana sasa hivi mkipata mimba ndo maisha tena ndo yashavurugika, mambo yashaenda ovyo ovyo, unafikiria yani ndo kwanza mwezi labda wangapi, ndo kwanza mwezi wa pili mpaka miezi 9, miezi 9 leo unaanza miezi 9 mbali. Jamani wa dada, wenye mambo kama hivi acheni. Sio mambo vizuri. Sasa maisha yenyewe ya mafupi. Wewe kama unapata kizazi cha kuzaa wewe zaa tu. Sababu maisha yenyewe haya mafupi. Kufa kifo kipo muda wote saa wote. Tena sasa bora hata ufe umeacha mtoto, sababu historia yako ya maisha inakuwa bado inaendelea. Kuliko ukifa uachi kitu. Unaonekana da marehemu kafa hajaacha hata mtoto, ila ukiacha mtoto kidogo historia yako ya maisha inafanyaje? Inaendelea. Hata watu akipita njiani kumta huyu mtoto wa mtu fulani, huyu mtoto wa nani huyu? Hivyo yani yule mtoto yule baada ya sababu watu watamwona huyu si mtoto wa nani huyu, labda mtoto wa Mwajuma, huyu si mtoto wa Fatuma. Kwa hiyo story yako ya maisha bado inaendelea kutokana na yule mwanao. Ila wewe marehemu umekufa upo hivi hivi, yani pale ndio watu wakishatoka pale msibani, washamaliza kuzika, hii hapo ndio story yako maisha sheshi hapo. Si unanielewa? Wewe ukipata bahati ya kuzaa zaa, kuna watu wanatafuta watoto. Kuna watu wanatafuta watoto, watu wanahangaika mpaka kwa waganga, wanaenda kwenye madua, siku kwenye nini. Yaani watu wanahangaika hatari. Wewe leo hii unapata mtoto, unapata mimba, unaenda unatoa. Jamani wadada wenye mambo kama hivi jamani acheni. Kuna watu wanakufa. Masala haya kutoa mimba. Tena sasa huo mchezo ndio unakufa na kutoa mimba. Huo mchezo unakufa kwa ajili ulikuwa unatoa mimba. Fikiria unapoenda. Hivi utaongea nini? Yaani bwana hata afa unaona marehemu bwana alikufa hivi na hivi hivi afadhali. Ila hata mtu amekuja pale msibani kwako, da marehemu kafa. Shida nini? Si unajua alikuwa na mimba alikuwa anatoa. Yaani mtu ndio, yaani watu wanakupa unaweka hali fulani. Wewe mwenyewe kuna vitu vingine sisi wenyewe tunataka sisi wenyewe tusemwe, tuongelewe ubaya. Sisi wenyewe. Kwa hiyo kuna vitu vingine jamani vinaepukika. Jamani mambo kama hivi wadada acheni. Tena wadada sasa hivi ndio sana tu. Ndio tabia hizi tena wanazo tena sana. Utakuta wewe mdada mtu mkubwa tu asichozaa asichotulia wewe miaka yako yote usichozaa ukatulia ukamlea mwanao. Mwisho wa siku sasa unakuja kuzaa uzeeni. Unakuja kuzaa uzeeni unakufa hata matunda mwanao yambulii. Kutokana na nini ujana wako umeutumia wewe. Hata mwafaka wake hakuna. Kwa hiyo jamani vijimambo kama hivi, nyewe wenyewe vijimambo kama hivi jamani acheni wasichana, acheni. Tulieni. Baadaye mtu unakuja kupata mwanaume hakuoa, anataka mtoto, anafika kule unakuta fanyaje? Uzai. Unahangaika jamani, unatumia dawa Kumbe ukishatoa watoto wenyewe wote, sengine ulipa mtoto wenyewe ndio wewe yai lenyewe hilo moja, ndio unaenda unatoa kiai chenyewe ndio iko chote. Wewe unajua unapopata mimba, wewe unajua ule mtoto labda ndio kiai yai lenyewe moja, unaenda unatoa. Jamani wadada, jamani kama hivi acheni. Mtu umeshapata mimba zako, kuna watu wanatafuta watoto, watu wanahangaika, watu wanachika kwenye ndoa zao kisa watoto. Wewe leo hii umepata bado ushukuru, ukae mlee mwanao, maisha mengine yaendelee. Yaani wewe ndo kwanza una nani, unaenda unatoa ile mimba. Tena sasa wenye tabia kama hizi, ya wasichana wenye tabia kama hizi, hadi marafiki zao, utakuta rafiki yake kabeba mimba anaanza, acha ujinga wewe, hebu toa hiyo mimba, hivi fikiria. Huu ndo kwanza mwezi hiyo mimba ndo kwanza na miezi miwili, mpaka ifike miezi 9 leo anamshauri rafiki yake, yupo lazima hata mnunulie dawa anywe tu mtoto ule atoke. Yaani yupo kwa ndo tabia zile anazo, basi ataka na mwenzie amfanye vile vile, yaani yupo lazima rafiki kama hapo. Yaani ukuta mtu kishaenda pale, ah bwana mimi rafiki yangu hapa nina mimba, sijui nina nini sielewi. Wewe acha ujinga, acha hizo habari. Sikia nikwambie, kuna dawa inauzwa 30,000. Yaani ukinywa sasa hivi tu chapo, hamna kazi. Jamani sio tabia nzuri. Hivyo vije mambo acheni, wasichana tabia kama hizi. Mwenzako kabeba mimba, muache azae. Wewe kama hutaki kuzaa, kila siku mayai yako unatupia chooni, kila siku mayai yako unakaangia chips, wewe akaangie tu vizuri tu. Tena yakaangie na uyale tu vizuri hayo mayai yako. Ila mwenzako kama anataka kuzaa, muache azae. Wewe mtu anakuja pale basi, da shoga yangu hapa, shoga yangu toa. Tena toa. Tena sasa mwingine sana beba mimba vile anakuja kukuambia shoga yangu mimi nina mimba, unamshauri atoe. Yeye anakukatalia bwana mimi siwezi kufanya kitu, mimi naogopa. Wewe unaogopa nini eh? Mimi hapa nipo nishatoa mimba karibuni 10. Yaani unaona kama yani unajiona kama star vile unapotoa zile mimba. Yaani mimi nishatoa mimba karibuni sijui ngapi. Unachogopa kitu gani? Acha ujinga, hebu toa huko. Maisha yenyewe sasa hivi yako wapi? Unataka kuzaa mtoto mdogo, ungopo mdogo ungebeba mimba hiyo. Ungebeba mimba, ungopo mdogo uko unahangaika hangaika, mara leo upo huku, mara leo upo huku. Kama ungejua mdogo si ndio ungetulia. Ushapata mimba umeyataka mwenyewe. Na kitu unachokitaka utakipata. Sio, nielewa? Kwa hiyo dada wenye tabia kama hizi acheni, sio tabia nzuri jamani, kusema kweli sio tabia nzuri. Mimi na dada yangu mmoja rafiki yake ndo tabia zake. Tena basi anapompenda mtoto wa dada yangu. Hey, utasema yeye kizazi ana. Yeye mtoto wake kila siku anakuwa, kila siku anakuwa tupa chooni. Hadi nani akaambiaje? Basi wewe naye basi zaa. Utakuta basi mtoto ambaye akipigwa, mimi nakwambia nina uchungu, mwacheni, sio nini, sitaki mtoto apigwe. Jamani, yaani mtu tu hadi labda mama yake vile akimpiga, yeye anakasirika, anakasirika kabisa. Si uzae wako kama kweli una uchungu, mzae wako. Mtu mwana mwenyewe anampiga anamwambia fanya, mimi nakwambia muache, sio nini. Ai pale mtoto anampenda, hata unampenda nini? Wewe kizazi chako tu mwenyewe unashindwa kukulisha duniani. Utakuja kumpenda mtoto wa mwenzio, huo unafiki. Ndio mzae, acheni kutoatoa kila siku. Ni kila siku ukibambiwa siku mbili. Tena kuna wengine wanatoa mimba mpaka miezi 7 mpaka miezi 6. Yaani kuna watu jamani hawaogopi. Yaani tena wale anakopotea so mimba tena mpaka anatoa kimtoto kabisa, anamtoa kabisa kimtoto. Watu hawaogopi jamani, wasichana. Yaani hawaogopi hata hawaogopi. Mwingine utati unakaa naye anaanza kuambiaje? Hai mimi, he. Nime nani nilivyotoa mimba? Nimetoa nakwambia kitoto kabisa, vimetoka vitoto kabisa viwili, vitoto kabisa vinaonekana. Yaani mpaka unamsikitikia. Yaani ile story anakuleta vile ile story. Yaani ile story unaona kama anaongea su story. Yaani ya kawaida, yaani hata ashtuke wala nini. Hawazi wala nini. Jamani mambo kama hivi dada acheni, sio mambo vizuri. Baadaye mkija kuolewa mnakwenda kule vizazi wenyewe mshavimaliza kuvitupia chooni. Mwanaume anaanza, ndugu wa mume anaanza kulalamika uzai, uzai, unaanza kuona watu wabaya. Kumbe muda mwingine mnatakaga wenyewe. Unaweza kuona watu wabaya, uzai, uzai. Kuna watu kweli ambao hawazai kweli vizazi hawana, ila kuna wengine wana nini wenyewe. Mtu kizazi unacho, basi tulia, hakuna unahangaika mara huku mara huku mara huku. Sio tabia nzuri jamani. Viji mambo acheni, ni wasichana ni tabia kama hizi acheni. Haya maisha yako hayana mwisho. Yaani maisha kila siku ina vitu vipi. Yaani ukisema oh mimi sijui nitazaa mwakani, mwaka huu sio nimalize hivi, mwakani nikifika. Yaani maisha ndo yako hivyo. Yaani maisha hayana mwisho. Wewe ukipata kizazi wewe zaa, tulia, ule mwanao, maisha mengine yataendelea. Watazamaji wetu, tunafunga kipindi chetu. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, mpaka panapo majaliwa kesho. Bye.